Mtazamaji, ni siku ya Jumanne na tunayo makala ya afya. Ni kwamba shirika la Umoja wa Mataifa la UNAIDS limetoa ripoti yake ya mwaka katika mkutano wa dunia wa HIV na UKIMWI unaoendelea Munich, Ujerumani wiki hii. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa kwa mara ya kwanza katika historia maambukizi ya virusi vya HIV vinavyosababisha ugonjwa wa UKIMWI yameshuka kwa kiasi kikubwa katika nchi za Africa kusini mwa jangwa la Sahara. Na kulingana na ripoti hiyo, Tanzania bado inabaki kuwa moja ya nchi zenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na maambukizi ya HIV bila kupatiwa tiba. Nchi nyingine ni Angola, Msumbiji, Uganda na Africa Kusini. Washauri na wataalamu wa afya wanasema nchi za Africa ziko karibu kuliko kawaida kufikia malengo ya Umoja wa Mataifa ya kutokomeza UKIMWI ifikapo mwaka 2030, ingawa bado kuna mambo yanayotia wasiwasi na kutishia maendeleo hayo. Dr. Aquila Tem kutoka shirika la Elizabeth Pediatric AIDS Foundation anahudhuria mkutano huo wa dunia wa HIV na UKIMWI huko Munich. Muda mfupi uliopita nilifanya mahojiano naye na kwanza nikamuuliza ni matokeo gani muhimu yaliyopatikana katika ripoti hiyo.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya janga hili la maambukizi ya virusi vinavyosababisha UKIMWI na UKIMWI, tumeona kuna upungufu mkubwa wa maambukizi umekuwa katika nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara. Takribani 80% ya maambukizi mapya ya VVU yamekuwa katika maeneo kama Mashariki ya Kati, Africa ya Kaskazini, Marekani ya Kusini, na watu wengi zaidi sasa hivi wanapokea dawa hizi za kufubaza VVU, na pia wale ambao wanapokea dawa za kufubaza VVU, pia watu hao hao wanaonekana virusi hivi vimefubaa na idadi inaongezeka kila siku hadi siku. Hii ni taarifa njema na tunafurahia matokeo haya, lakini pia kingine kizuri zaidi, idadi ya watu wanaofariki kutokana na UKIMWI imepungua ukilinganisha na kile kilele tulichokishuhudia mwaka 2004.
Na tukiwa hapo hapo katika habari njema ni kwamba Tanzania bado inabaki kuwa moja ya nchi zenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na maambukizi ya HIV, lakini pia hawapatiwi dawa. Nchi nyingine ni Angola, Msumbiji, Uganda na Africa Kusini. Je, ripoti hii imesema nini kwa nchi ambazo bado ziko nyuma? Ni kitu gani ambacho kinazuia wao kupiga hatua kwenda mbele zaidi?
Ya, ni kweli kabisa tunafurahi na tunasema kwamba maambukizi ya VVU yamepungua, na kama Tanzania tunafurahia matokeo haya, na ni kikubwa zaidi ni kwamba katika yale malengo ya milenia tunaona kwamba kwa Tanzania tumeonekana ile 95 ya pili ambayo ni 95% ya wale wote waliotambulika na maambukizi ya VVU wawe kwenye dawa hizi za kufubaza VVU. Tunaona kwamba wamama wajawazito na wale wanaonyonyesha katika Tanzania wamefikia 95%, lakini bado kuna watu wengi zaidi ambao wametambulika wanaishi na maambukizi ya VVU hawajaanza hizi dawa, na kwa sababu hawajazianza hizi dawa, hatari iliyopo ni kwamba watashindwa kufubaza VVU na wataishia kupata UKIMWI, na hicho ndo tunacho jaribu kuelimisha jamii na kufanya kazi na wizara na serikali yetu ili wale wote ambao wametambulika wana maambukizi ya VVU wawekwe kwenye dawa na waweze kufubaza VVU na waweze kuendelea vizuri.
Ripoti hiyo inasema nini kuhusu malengo ya Umoja wa Mataifa ambayo yanajulikana kama 95 95 95? Nchi za Africa zinatakiwa kufanya kitu gani ili kuweza kuyafikia?
Ripoti hii imetuambia kwamba tunaelekea kwenye 95 95 zote tatu. 95% ya wale wanaokadiriwa kuwa wanaishi na maambukizi ya VVU waweze kutambua hali zao, na 95% ya wale waliotambulika waweze kuwekwa kwenye dawa za kufubaza VVU, na 95% ya wale ambao wameshaanza kutumia hizi dawa za kufubaza VVU waweze virusi vyao viweze kufubaa. Sasa ripoti hii inatuambia bado kwamba tuna kazi ya kufanya. Kazi kubwa ambayo tunayotakiwa kufanya ni kuongeza nguvu ushirikiano wa wadau wote ambao wanashughulika na suala hili, au tunasema wawakilishi au mabalozi wanaoshughulika na janga hili la VVU na UKIMWI kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini tuna nyenzo, tuna ujuzi wa kuweza kutoa hizi huduma kwa usahihi.
Na mwisho kabisa, Dr. Temu, nini kauli mbiu ya mwaka huu katika mkutano huu na washiriki wanatarajiwa kutoka na msimamo gani?
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema tumweke mtu mbele, putting people first. Kauli mbiu hii inakuja kwa wakati sahihi kwamba tumejifunza katika miaka mingi kwamba kila mtu tunampa kipaumbele chake na kila mtu ni wa namna yake na ana vitu vyake ambavyo katika tunavyompa huduma tumwangalie mtu kama yeye na tumweke mbele jinsi ambavyo tunampa, jinsi tunavyotoa huduma kwa watoto na jinsi tunavyotoa huduma kwa vijana balehe na kina mama ni tofauti, na mazingira tunayotoka yanatofautiana, kuna mjini, kuna vijijini. Lakini mwisho wa siku kauli mbiu hii iliyosema tuwaweke watu mbele inaweka msisitizo kwamba tumewasahau watoto wadogo.
Nakushukuru sana Dr. Aquila Temu kushiriki pamoja nasi katika matangazo yetu ya Duniani Leo moja kwa moja ukiwa unahudhuria mkutano huo wa mwaka huu huko Ujerumani. Shukran kwa nasi.
Asante sana.